Ni ziara ya wajumbe pamoja na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya Ngara mkoani Kagera yenye lengo la kujifunza, lakini pia kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona namna linavyofanya kazi zake. Ziara hiyo ya zaidi ya viongozi 70 imejumuisha wenyeviti wa kata, makatibu kata, makatibu wa enezi na wawakilishi kutoka ofisi ya mbunge. Katika hatua nyingine, wageni hao wamemshukuru mbunge wao Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro kwa kuwapa mwaliko huo, ambapo amepata fursa ya kufika katika mji wa serikali na kuona maendeleo chanya yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wametembelea jiji la Dodoma na mimi kama mwenyeji wao nimewaleta kwenye mji wa serikali ambao unaitwa Government City au Magufuli City. Wamekuja hapa kwa ajili ya kuona uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yao ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika hii ni safari ya kipekee sana kwa wananchi ambao ni viongozi wa CCM wa Ngara kufika makao makuu ya nchi katikati mwa nchi na kujionea uwekezaji mkubwa sana unaofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambako hapa tulipo tumezungukwa na magorofa, barabara nzuri, miundombinu mizuri. Hakika baada ya ziara yetu kutoka huku Dodoma, tutakwenda kusimulia wajukuu na vitukuu mambo mazuri tuliyokutana nayo Dodoma.
Kwa majina naitwa Abdalla Kirobi, katibu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ngara. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta maendeleo kwa kutumia kodi ya Watanzania. Sisi tuliotoka Ngara hapa, kila mtu ni shahidi, tumeshuhudia vitu vinavyotengenezwa kuanzia Ngara mpaka tumefika Dodoma. Tumekutana na miradi mingi inayotekelezwa, miradi ya barabara, miradi ya maji, hata kule kwetu wanatekeleza. Hiyo yote ni kodi ya Watanzania. Kwa hiyo niseme niishukuru serikali yangu kadiri inavyoweza kutumia fedha za walipa kodi wa Kitanzania vizuri kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kutumikia wananchi wa Ngara na kuwawakilisha vema katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na kuwakilishi wake ameona haitoshi, amebidi achukue angalau viongozi wake wa Chama cha Mapinduzi ngazi za kata, wenye viti, makatibu na wenezi pamoja na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wilaya, ili waje waone kazi zinazofanyika huku. Tunaweza tukawa tuko Ngara tukahisi kwamba zinafanyika Ngara tu. Kwa hiyo ametuleta tuone fedha ile keki ya taifa inavyogawanyika vizuri. Huu mji alimaarufu mji wa serikali, unaona unavyopendeza, una majengo makubwa yenye thamani kubwa, na tukiangalia kwa uhalisia wa majengo haya hakuna jengo lenye ni kuanzia bilioni 2 na kuendelea. Hiyo yote ni kodi ya Watanzania ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kazi kubwa anayoifanya na kwa uzalendo mkubwa alionao kwa kutumikia Watanzania.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Ndaisaba George Ruhoro kwa kutuleta Dodoma hapa kuangalia mji wa serikali, na hatimaye halijawahi kutokea mheshimiwa mbunge tangia nizaliwa niwe na akili sijawahi kuona mbunge mchapakazi mahiri anayeweza kuwajali wajumbe wake wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwaleta Ikulu. Mheshimiwa mbunge, kikubwa cha pekee ni kukuombea Mungu aendelee kupa wepesi na uhai na nguvu na uchape kazi. Watu wote wanaozungumza watashindwa katika jina la Mtume, lakini pia na wale kwetu watashindwa katika jina la Yesu. Ninajua tunamuombea mbunge wetu miaka 5 tena, lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kwa kuweza kufanya mambo makubwa sana ambayo watu hawakuamini, lakini amefanya kazi sana na ataendelea kufanya kazi tena mitano tena. Mheshimiwa mbunge Jose Ndaisaba, tunaendelea kukupongeza kwa kazi njema unayoifanya. Ninaamini kwamba wewe utakuwa na nyota njema kupata hata mambo zaidi ya haya. Tunakuombea kwa Mungu, Mungu akupe wepesi na hekima na busara, uendelee kuwajali wana Chama cha Mapinduzi na uendelee kukinadi Chama cha Mapinduzi nje na ndani katika serikali yetu.
Naitwa Neema Twaha Chamani, ni katibu wa AWT wilaya ya Ngara. Kipekee namshukuru mbunge wetu wa jimbo la Ngara kwa kutuleta Dodoma.
Tumefika Dodoma, tumetembelea mji maarufu kama Mtumba, mji wa kiserikali. Kwa kweli tumefurahi sana, mimi na wajumbe wenzangu. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kazi nzuri anayoifanya. Tunampongeza sana. Tunasema Wanangara, Mama Samia mitano tena, ikiwezekana hata 10 mingine. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu. Mbunge wetu tunampenda sana, ni mbunge mahiri, mbunge makini. Haijawahi kutokea na haitowahi kutokea. Ndaisaba hoye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oye.
Wajumbe safi!
Safi.
Kwa kweli nitakuwa sina fadhila baada ya kumshukuru mama yetu kipenzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameupiga mwingi. Mama, kina mama oye! Kwa kweli mama, sijui walikuwa nasema mama hawezi, lakini mwanamke anaweza daima. Nashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli viongozi wanaweza, ni viongozi yani makini na wasikivu. Mungu awabariki sana Mama Samia oye! Mitano kwa Mama Samia, mitano kwa Mheshimiwa mbunge wetu Ruhoro.
Amina, amina. Haya.
Katibu mwenezi kata ya Mkurazo, wilaya ya Ngara. Hakika nimeona serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kushirikiana na bunge letu, ni kweli inafanya kazi nzuri sana.